Madereva wa mabasi ya daladala huko Buza wameiomba serikali kuwapunguzia kiwango cha fedha za ushuru wanazolipa kwa kuingia katika kituo cha mabasi cha Buza, kwa kuwa kiwango hicho cha shilingi 2000 hakiendani na uhalisia wa kituo chenyewe. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wamesema kiwango hicho ni kikubwa tofauti na fedha za ushuru wanazotozwa katika vituo vingine ambavyo miundombinu yake imeboreshwa.
Hichi kituo ni kibovu, alafu tunalazimishwa kuja humu ndani tunalipa shilingi 2000 na kati vituo vyote ni shilingi 1000 au shilingi 500. Ushanifahamu? Ila akikukuta kule njiani umegeuka, wanataka hela wenyewe, wanakulazimisha bwana, nigee buku, hutaki na kupeleka manispaa. Sasa hiyo tatizo sisi hatuelewi ni nini. Alafu tukifika sisi tumekata TLB ya kutoka kupita Mwembe Yanga kuja Buza, lakini ukifika pale Chama wanakulazimisha kuingia kule sokoni, kuja utokea Biola, ile njia kule ni nyembamba. Ushanifahamu? Kule hata likitokea tatizo tumemgusa mtoto wa watu, hamna atakaye kusaidia kule, atakuruka wote.
Kituo inabidi kiboreshwe kwa sababu hela ambayo inaingia hapa ni hela nyingi. Wewe fikiria kila gari moja inalipa shilingi 2000. Kuna gari ngapi hapa? Na kila siku shilingi 2000. Ndani ya mwezi ni bei gani? Kituo kama kinaboreshwa, sisi kutoa shilingi 2000 haina tatizo.